Wikendi, karibu tena, tuendelee na taarifa hizi. Wakazi wa kaunti ya Taita Taveta wanajipata katika njia panda wanapolazimika kupigania maisha yao kwa upande mmoja na kwa upande mwingine kukabiliana na kero ya wanyamapori wanaoshambulia mashamba yao na kuharibu chochote kilichoko. Hata wakazi hao wanapotayarisha mashamba yao wakisubiri mvua, wanyamapori wengine wanaingia kwenye makazi yao na kuharibu mali wakitafuta maji kufuatia kiangazi kinachoendelea kushuhudiwa kote nchini. Huku Wakenya wakisubiri kwa hamu na gamu mvua za mwezi Machi, wengi wameendelea kujifunga kibwebwe katika juhudi za kupunguza makali ya kiangazi kinachohisiwa kote nchini. Katika maeneo fulani, hata hivyo, juhudi za wakulima kukabiliana na makali hayo zinaonekana kuambulia patupu kufuatia ushindani kati ya binadamu na wanyamapori angalau kupata rasilimali chache zilizopo. Katika kaunti ya Taita Taveta, wakazi wanakosa usingizi kufuatia mzozo kati ya binadamu na wanyamapori.
So sisi tumelima, lakini wanaovuna ni wanyama. Mavuno yamefika karibu, tunataka kuvuna. So imekuwa sisi hatuwezi kula chochote. Mchana tunajaribu kupata chenye kimepatikana. Sasa zingine tunavuna hata kabla ile chakula haijafanya nini, haijakomaa, kwa sababu ukiacha kidogo, usiku ukiamka hakuna kitu, wamefika kabisa.
Huko wanyamapori wanatusumbua, hasa ndovu wanatuharibia sana mihogo huko, wameharibu mahindi, chui nao na fisi. Fisi anakuja anapata mfugo ziko ndani ya boma, anachimba kabisa, anang'ang'ana mpaka anaingia ndani. Unakuta asubuhi ukiamka unapata ametoa mbuzi kama watano hivi, anatoa anaenda kulia porini huko.
Katika eneo linalozingirwa na mbuga ya wanyama ya Tsavo Mashariki na Tsavo Magharibi, hali hii sasa imegeuka na kuanza kuwa ukumbi wa migogoro kila siku, mamia ya wanyamapori wakiingia na kutoka mbugani, matokeo yake yakiwa ni uharibifu wa mali ya thamani ya mamilioni ya pesa, wakati mwingine hata kusababisha maafa. Baadhi ya maeneo ambayo mzozo huu umechacha ni Kishushe, Kasigau, Maktau, Ndara na Jipe. Wakulima wakisalia hohehahe, chochote kinachopatikana shambani kinaishia kuvamiwa na ndovu kutoka mbuga hizo.
Wameharibu chakula, mahindi, maji yale yamechimbwa yako kwa borehole zinaharibu. Pia ikikuta kama mbuzi ziko porini inapigwa alafu inakufa. Tulipanda lakini hatujapata. Sasa hii tunaona tu huo mkunde tuanike tukule tusaidike kwa mboga. Chakula hakuna. Tunaendelea kununua.
Kwa mujibu wa ripoti ya hivi punde ya Halmashauri ya Taifa kuhusu kiangazi, takriban watu 90,000 Taita Taveta wanalala njaa. Hali hii inakadiriwa huenda ikawa hata mbaya zaidi iwapo kiangazi kitaendelea kushuhudiwa na mvua hazitanyesha.
MC yetu alivyofariki juzi, alitusaidia, ndovu zilizidi kawa watoto waende shuleni. Huyo MC akaenda akaita game, akaleta gari, kawa watu wanapelekwa shuleni na gari, wanarudishwa na gari.
Wakazi wanasema kuwa juhudi za shirika la huduma kwa wanyamapori kudhibiti mzozo huu na kufidia waathiriwa zimekuwa finyu mno, mzigo ukilimbikiziwa wakazi wasio na ujuzi wowote kuhusiana na jinsi ya kukabiliana na tishio la wanyamapori. Katika maeneo mengine, kalenda ya masomo imeathiriwa pakubwa. Watoto wanalazimika kufika shuleni mwendo wa saa 4 licha ya kuwa masomo huanza kati ya mwendo wa saa 1 na saa 2 asubuhi.
Ingekuwa ni afadhali wale watu wangesimama, waangalie, watusaidie hata kutoa wale wanyama kwanza, ndio watu advice nendeni wapi? Kwa ofisi. Walituacha wakapita na wakaenda. Hata ni kama hawajui kama kuna wanyama huku.
Swali ni je, suluhu itapatikana lini? Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News. Naam, na ni afueni kwa